Mabosi wa Simba wamekiangalia kikosi cha timu hiyo na kusema kwamba kikipata muunganiko na kurejesha soka lake, basi wapinzani watapata tabu sana, kwani hawataacha kitu kutokana na malengo waliojiwekea ya kurejesha kila taji walilopoteza misimu miwili iliyopita. Simba ilipoteza mataji iliyokuwa ikishikilia misimu minne mfululizo ya Ligi Kuu Bara, yaani Ngao ya Jamii na ASFC, kwani kwa watani wao Yanga, lakini weekend iliyopita ilirejesha ngao kwa kuifunga Yanga katika fainali iliyopigwa Mkwakwani Tanga, na hilo limewapa jeuri viongozi hao wa Simba. Mabosi hao kupitia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Abdallah ama TryAgain aliyekwenda Australia kushiriki kozi ya diploma ya uongozi, umesema kwa namna walivyojenga kikosi wanaona furaha inarejea upya Msimbazi. TryAgain alisema kwamba wanasimba wanatakiwa kujivunia uongozi makini unaowapa kile wanachokihitaji, hivyo msimu huu wajiandae kupokea mataji waliopoteza misimu miwili iliyopita, na wameanza na ngao wakati timu haijapata muunganiko mzuri uwanjani. Mipango yetu ni mingi sana, tunaifanyia kazi kama tunavyoona. Tumeanza na lengo kubwa ni kuhakiki tunairejesha heshima yetu ambayo tumeipoteza miaka miwili nyuma, alisema TryAgain na kusisitiza kuwa furaha ya wanamsimbazi inatokea kwa uongozi kufanya kinachohitajika kuanzia benchi bora la ufundi hadi wachezaji watakaowafikisha katika malengo yao. Ndio maana tumesajili watu kweli kweli wenye uwezo mkubwa ambao tunaamini kwa uwezo wa Mungu mambo yataenda kama tulivyopanga na wanasimba watafurahia, alisema TryAgain aliyefafanua yupo Australia kwa kozi ya wiki mbili iliyoanza Agosti 2 hadi tarehe 22, Agosti 8 hadi tarehe 22, na anaamini ataiva katika masuala ya uongozi hasa wa klabu. Huku nimekutana na watu mbalimbali ambao ni viongozi wenzangu, lakini kizuri zaidi nimeongea mengi na rais wa shirikisho la kimataifa la soka FIFA Gianni Infantino anayeifahamu Simba kutokana na ushiriki wake mzuri katika michuano ya kimataifa. Alisema mbali na Infantino pia amebadilishana mawazo na mkurugenzi wa maendeleo ya soka wa FIFA Ornella Bella kujadili kuhusu African League itakayofunguliwa Tanzania ambayo Infantino atahudhuria. Alisema anaamini kozi hiyo itamfunua namna ya kuratibu mashindano makubwa na uongozi. Hii ni Bongopods.